Naitwa Mrakibu wa Polisi Asia Matauka, Mkuu wa Dawati la Jinsia na Watoto Mkoa wa Kilimanjaro. Leo tulikuwa na uzinduzi rasmi wa kampeni yetu ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Kampeni hii imeanzishwa na Jeshi la Polisi makao makuu Mkoa wa Kilimanjaro. Sisi si kisiwa, matukio ya ukatili yapo, yamekuwa yakiripotiwa. Nikitoa takwimu ya Januari Agosti 2023 kwa makosa ya kubaka na kulawiti kulikuwa na jumla ya makosa 815, lakini tukiangalia kwa mwezi huo huo Januari Agosti 2024 tulikuwa na makosa 285, lakini tukiangalia kwa mwezi huo huo Januari Agosti 2024 tulikuwa na makosa 285. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona kwamba makosa yameshuka, lakini kiuhalisia hayajashuka. Angalia 418, 415 kwa 285, ni kwamba bado hali si salama. Jitihada zaidi zinahitajika za kutoa elimu, na ndio maana Jeshi la Polisi makao makuu wakaona iko sababu ya kuanzisha hii kampeni ya Tuwaambie Kabla Hawajaharibiwa. Lengo hasa ni kupambana na kutokomeza hivi matukio ya ukatili. Katika jamii zetu watu bado hawajapata uelewa, na ndio maana sisi jukumu letu kubwa ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu bado kuna familia au kuna jamii zinaamini imani ya kishirikina. Yaani yeye anaamini hawezi kufanikiwa bila kufanya tukio fulani, kwa sababu tukiangalia unaweza ukakuta baba analawiti au anabaka mtoto wake wa miaka 3, lakini ukifuatilia zaidi unakuta ni imani za kishirikina. Huwezi kusema ni tamaa ya kimapenzi. Kama ni tamaa ya kimapenzi angeenda kutafuta mtu mzima mwenzie, lakini kwa nini mtoto wake? Kwa nini ni ndani ya familia? Kwa hiyo bado jamii inahitaji kupatiwa elimu juu ya vita hii ya kutokomeza matukio ya ukatili.
Jina naitwa Imakulata Mwigani, ni mwenyekiti SMAUJATA mkoa wa Kilimanjaro. Sisi kama SMAUJATA tunapambana kwa hali na mali. Hatuna pesa, hatuna magari, lakini tunapambana kwa ajili ya kuitetea jamii yetu. Kwa ujumla, jamii imekuwa na changamoto kubwa sana. Wazazi tumewaacha watoto, wazazi hawana mpango na watoto kabisa. Lakini sisi kama SMAUJATA, kwa kuwa tuko katikati, tuko kwenye jamii kabisa, tunapambana, tunachukua taarifa, tunaongea na watu mitaani, tunapita nyumba kwa nyumba. Sana sana sasa hivi tulianza kampeni ambayo tunapita kwenye hizi watoto wanapelekwa wanacheza PS, hawaendi shule. Kwa hiyo tunakazana sana kutoa elimu. Lakini kupitia kampeni hii ambayo imeanzishwa na Jeshi la Polisi, tunaamini ya kwamba polisi tutakuwa nao bega kwa bega kupambana na hali hii ambayo iko mitaani. Kwa ujumla, tukipambana sisi na polisi, tukipata nguvu ya polisi, tukapita mitaani na polisi, hakika ukatili utapungua.
Na vitu ambavyo vinaonyesha mwelekeo wa jeshi la polisi. Project hii mliokuja nayo, ukatili wa kijinsia, tusimame. Sasa hivi tulivyopiga kelele sana, tumejikita sana kwa mtoto wa kike, lakini kumbuka huyo mtoto wa kiume tunayemwacha ni hatari zaidi, kwa sababu mwisho wa siku tutakosa kizazi bora kinachokuja. Tumkamate mtoto wa kiume. Unavombana mtoto wa kike, mtoto wa kiume vivyo hivyo abanwe. Tuna roho zilizotengenezwa kitamaduni. Mtoto wa kike ni wa kupika, mtoto wa kiume ni wa kutoa kibesi. Wape zamu watoto nyumbani kuosha vyombo, kupika, kufanya shughuli zote na kufagia. Niombe kitu kimoja, shuleni kipindi cha dini kiwe ni kipindi cha lazima kwa kila mwanafunzi. Wengi wanatumia kipindi cha dini kama remedial class au jambo la ziada. Kile kipindi ukiona mambo haya yanatokea, ni ukosefu wa maadili. Mtu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kufanya jambo la ajabu.
Sebule ya watu wawili. Baba anapomwacha mtoto anafungua kwenye channel zingine, kwenye mitandao mingine. Mambo ya chumbani yamehamia sebuleni. Ndio haya tuyakemee wote kwa pamoja.
Tuungane baba na mama kumkemea mtoto ili tujenge kesho yetu. Kesho yetu itajengwa na baba na mama. Ndipo majirani wakaingia. Bila kulitambua hilo, baba na mama, majirani hawezi kuingia.